Unatazama 7 Media, mimi ni Bandago, nipo hapa na mwana mfalme Dr. Prince Katega wa pili ambaye tupo naye hapa katika mazungumzo ya moja kwa moja na tukiweza kufahamu mambo mengi ambayo huenda itakuwa mara yako ya kwanza kuyasikia hapa, lakini yote haya ni kuhusiana na mtu Mwafrika. Karibu sana Dr. Prince Katega wa pili.
Asante Bandago. Yeah.
Unajisikiaje siku hii ya leo?
I'm happy having you and
Mambo.
nadhani utaenjoy kuwa na mimi pia.
Aha, sawa sawa. Hapa tunavyozungumza tunalo toleo ambalo ni la kwanza la kitabu hiki ambacho kinaitwa Ijue Kweli Upate Kuwa Huru Kweli Kweli. Kuna sababu yake ya kuandikwa hiki kitabu, lakini kuna kitabu kingine ambacho kinaitwa Ukuu wa Mwafrika Uliofichwa, Uliofunikwa.
Uliofunikwa. Yes.
Ehe.
Alafu inaendelea yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue.
Ehe. Yajue mambo 90.
Kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue. Title ndefu sana.
Ndio. Kwa hiyo katika kuandika vitabu hivi vyote ina maana kuna kitu kimetokea mpaka kuhakikisha kwamba hivi vitabu vimeandikwa, kuna sababu yake kuwa hivi.
Definitely. Yeah.
Aha, sawa. Sasa Dr. Prince Katega wa pili, imekuwaje mpaka ukafikia kuandika hivi vitabu na kuweza kuwafahamisha watu katika mambo ambayo unaona kwamba haya mambo huenda hayafahamiki au haya mambo yamefunikwa?
Asante, sio huenda yafahamiki. Nina uhakika hayafahamiki.
Ndio.
90% of course sijawahi kupiga hesabu exactly, lakini katika survey yangu tumezungumza na watu tunakuta ni zaidi ya 97% watu hawaijui kweli ya dunia au kweli ya ulimwengu. Yeah. Unaposema ulimwengu unaelewa universe, yani tuko na planets zote zile ambazo tunazijua na zingine hata hatujazijua, ila dunia tunaongea hii planet moja hii tunaita world.
Ndio.
Yeah, habari zimefichwa sana. Watawala wa media hawataki tujue, ili tutawaliwe, tuendelee kuwa underdogs wao, wao ndio wanafurahi. Sasa mimi mbingu zimeruhusu nikajua. Yes, mnasema Mungu, unaweza kusema Mungu. Yeah, lakini hasa universe ya imenipitisha huko nikaijua kweli. Ndio maana na hiki nikakita Ijue Kweli Upate Kuwa Huru Kweli Kweli, kwa sababu watu wanasoma vitabu vichache sana, na vile vitabu ya kwanza ni vichache sana, vile ambavyo 80% ya watu wameviona, nakwambia ni Biblia, ni Quran, yani ndio naona ndio neno la Mungu, you see, tukiondoa vile vya shule physics, chemistry, yeah. Sasa mimi nimevitafiti, nimejua undani wa hivyo vitabu, nani aliandika, viliandikwa lini, kwa madhumuni gani, na je bado viko valid eh? Siku ile nilikwambia kwamba wakati nafanya masters yangu ya international marketing nilijikita kwenye sound marketing eh? Na ni international kwa Christianity, nikasema nikaichukulia kabisa which is true, ni product, products kama zingine, yeah, au institution, it's a product kwenye marketing. Sasa nikasema je, kweli Biblia bado ina ubavu wa kupromote Christianity kwenye karne ya 21? Ndio nilivyojikita hapo nikiongea na watu mbalimbali, na mwisho nikaconclude kwamba hapana, yani haitoboi karne ya 21, no.
Ukaona haiwezekani. Ulipata msukumo gani wa kuweza kufuatilia haya mambo na kuweza kugundua kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa na tunaishi katika mifumo ambayo huenda hakutakiwa kuishi?
Yeah, tunaishi uongo. Rafiki yangu anasema tunaishi uongo, tunakula uongo.
Ulipata uamko wa kitu gani juu ya hili? Uligundua nini?
Okay, mimi ndio maana nasema mbingu zimeruhusu.
Ndio.
Mimi nimeanza kwenda Ulaya nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka 22 nilienda kaishi Uholanzi, yeah. Baadaye at around 45 hivi 40 something nikaenda kuishi Uingereza ambako niko mpaka leo, mwaka wa 25 leo. Kwa nilivyoenda, wanakwambia where you stand determines what you see. Kwa hiyo Bukoba wewe unaona ile ziwa tu pale nini, ng'ombe na mtoke. Ukisogea Mwanza unaweza kuona. Kwa hiyo ukienda Ulaya unaweza kuona mengi zaidi. Kwa hiyo na mimi nikisema Ulaya sio kama nchi moja tu.
Ndio.
Yeah, okay, umeuliza ni nini kilinisukuma.
Ndio.
Hasa baada ya Uholanzi haikunipa chochote zaidi. Ila kuna mambo niligundua ambayo mpaka leo nayatumia. Kwamba hata mimi nilikuwa nimepigwa hapa. Kwa sababu nienda Uholanzi, zamani tulikuwa tunakunywa miaka mwaka nienda 80, 1980.
Ehe.
Tulikuwa tukipata hela unakunywa pombe kama zinaitwa Cinzano. Very expensive and nakunywa kidogo mnashare watu watano. Nikaenda Uholanzi kwenye kiosk fulani, naona machupa yako hapo bei rahisi. Nikachukua mzinga bwana.
Mm.
Lakini pembeni nikakuta mzungu amelewa. Nikashangaa mzungu analewa yani.
Ulikuwa hujawahi kuona hiyo?
Imagine niko miaka 22 lakini sio kuona hata kuwaza kwamba mzungu anaweza kalewa naye.
Eh. Eh.
Kwa hiyo uone sorry, 1980.
Mwaka gani hiyo? Mwaka gani hiyo? Ndio.
Yeah, na miaka 22 nishamaliza form 4.
Mm.
Najiona najua mambo, lakini sikuwaza kwamba mzungu kwa sababu mimi mzungu picha nilionayo na niliyokuwa nayo sio sasa.
Mhm. Mm. Ndio.
Namuona ndio kama katikati ya watu na mzungu na Mungu hivi. Yani sababu kanisani naona mapicha ya Yesu mzungu, malaika wazungu, you know. Kwa hivyo nawaona grade fulani ambayo sio watu wa kawaida.
Mm.
Sasa hiyo sikupata macha, lakini hiyo tu nilipik. Lakini nimekwenda Uingereza 2001. Ni 2003 nikaanza sasa kukutana na hawa Kiswahili mnawahitaji sijui Pan African Congress Movement members.
Mm.
Si wana umjui, kuna neno linasema wa umjui so something like that.
Ndio.
Yeah.
Jumuiya, wanajumuiya.
Hapana, hapana.
Mm.
Anyway, yani wanaharakati kuna namna wanavyowaita.
Mhm. Ndio.
So, I mean Pan Africans ni watu ambao wameshabobea kwenye ukuu wa Mwafrika.
Ndio.
Wameshaijua kweli, na hasa ni wale ambao babu zao walienda wakapelekwa kufanya watumwa Marekani na Jamaica huko Caribbean, I mean, Uingereza.
Mm.
Kwa hiyo kanajiuliza hivi sisi tulikujaje huku? Au kama sisi Maafrika afu tuko huku, hata na babu ni kazaliwa huku. You know? Kwa hivyo sisi huku tunasoma sijui slave trade, tunaita trade kama biashara, ile haikuwa biashara, ule ni ukatili wa kiwango cha SGR niseme.
Mm.
Kwa hivyo wakaanza kutafuta tulitoka wapi, ndio wanajikuta wanaanza kujua kumbe walivyopelekwa kule babu walikuwa na akili na nguvu, walikuwa wanafanya vitu.
Mm.
Sasa watu wakaanza kutafiti.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilivyojiunga, nikaanza kupata habari za ukweli na vitabu ambavyo havipatikani kwenye mainstream bookshops au libraries. Nikasema hizi habari kwanza ziko interesting, of course zinasikitisha, lakini zinatia moyo kwamba kumbe sisi tulikuwa wakubwa, kumbe tunawahi kufanya vitu, ndio maana wakatubeba.
Mm.
Na nikafuatilia, kumbe Wachina hawajawahi kufanywa watumwa, Wazungu hawajawahi kufanywa watumwa.
Mm.
Kwa nini Wahindi hawakubebwa kuwa watumwa?
Mm.
Tukagundua kwamba ni sisi tuko unique. Africans tuna nguvu ya kuresist. Maana ukitoa mtumwa India mbali unamlipia na gharama, afu ukifika mara wiki mbili anaumwa, anakufa, akifanya kazi saa 7 amechoka. Kwa hiyo na haya majamaa wenye nguvu, afu tuna akili, tuna resist magonjwa.
Mm.
Wakaona hapo. Kwa hiyo hiyo peke yake, kumbe sisi tuko wakubwa, tuko wakuu.
Mm. Mm.
Ndio maana wakatubeba, sio kwamba watudhulumu tu, ndio tunaweza kuwafanyia kazi. Lakini of course walikuja na mabunduki na nini. Sasa nikasema hapana, siwezi kuishia tu kwenye mikutano hii na seminar siku mbili tatu, let me go deep. Nikasoma vitabu afu nikasema sasa sitaishia ku quote. Kwa mfano mtu sema Dr. Sweet Professor Katega anasema hivi, sitaki kuwa quote wale walioandika, nataka mimi sasa niwe na authority kwamba na mimi sasa nasema kama mtaalamu.
Mm.
Sasa hiyo ndio ikanisukuma kwamba sasa nitembee. Kama wakisema Misri niende, na nilienda mara mbili, nilienda Ethiopia mara moja, nikaona niende na India,
Mm.
niende na China, niende na Japan, niende na Marekani, niende mara mbili kule, you know, niende Italy, Spain, kwa sababu tunasoma na tulianza kuambiwa hivi na kwenye vitabu ya Waafrika wametawala Spain kwa miaka 700 mpaka 1400 juzi tu hapo.
Mm. Ndio. Mm.
Yeah, okay. Tukaanza kuona mavyuo vikuu vile wanaita Timbuktu, wanaita Timbuktu, Mali.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna vyuo vikuu viko Misri.
Ndio.
Tukaanza kuona akina Aristotle, akina Pythagoras, akina Thales wamesoma huko Misri.
Mafilosofa wa kutoka Ugiriki ambao walifanya civilization ya wanajiita kuwa wa kwanza kufanya civilization ya wazungu.
Wanaitwa maphilosophers wa Greeks, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hao nao pia walitoka wakatoa vitu vyao kutoka Afrika.
Wamejifunza, yes, akina Aristotle karibu miaka 10 anajifunza.
Mm.
Ya, na wengine walivyoenda kule Waliwaua, wanaona mnaleta habari gani?
Mm.
Yeah? Kama yule bwana mkumbuka sana Mrumi, yeah? Ambaye aliwaambia dunia sio flat bwana. Baada ya kwenda Misri kwamba dunia iko oval. Yani kama viringo. Walimchinja bwana. Maka naona analeta habari sasa na dini zilikuwa zinajua hivyo.
Mm.
You know? Kwa hivyo sasa nikayafanya hayo kwa ushahidi wa kushikika.
Mm. Mm.
Tunaita tangible evidence.
Mm.
Sisemi vitabu. Kama ni vitabu nitaandika vya kwangu, lakini viko based kwenye fact.
Mm.
Sasa nikagundua hivyo vitabu, hata Biblia, Quran, kumbe nchi zingine nayo zina vya kwao.
Mm.
Wahindi wana Bhagavad Gita, ni kitabu chao cha mambo ya kimungu na mbingu. Hakuna Adamu mle, hakuna shetani, hakuna moto wa milele. Ukienda Persia wana vitabu vyao.
Mm.
Ukisikia Buddhists, Mabudha wana Makristo wao pia.
Mm.
Nikisema Makristo, msikilizaji au mtazamaji, unaweza kuchukua labda akakosea Kiswahili.
Eh. Eh.
Christs.
Mm.
Yaani Makristo wengi.
Ndio.
Tunaanza na yule wa Misri, Heru, wa kama miaka 5000 BCE.
Ndio.
Yaani kabla hadithi ya Yesu kuna hadithi ya Kristo Heru.
Mm.
Alizaliwa na mama Bikira anaitwa Auset.
Mm. Auset.
Ya? Na yeye akafufuka siku ya tatu akapaa kwa Mungu.
Mm. Mm.
Naona tena yeye sasa mpaka wakasema akarudi kuja kupambana yule aliyemuua baba ambaye ni Set, ambaye ni babake mdogo, mpaka neno Satan, Satan.
Ndio. Eh. Ndio.
Ni story ya Misri.
Na Seti kutokana na Seti ambavyo hakumtendea kaka yake vizuri Ausar, mpaka Seti ndio hiyo inakuja kuzua mpaka neno, inawezekana neno shetani.
Sasa ile sio kuwezekana.
Mm, mm.
Sasa Waingereza si kama America, American. Kwa hiyo kufanya mambo ya kiicho wanasema huyu kafanya mambo ya kiseti seti.
Mm, mm, mm,
Where is the Satan? Hivyo tu, lakini Korani ya Biblia wanasema ni malaika sio alianguka toka mbinguni. Sasa mbinguni nako kuna dhambi kumbe. Wakati ndio patakatifu. Malaika anatenda dhambi, nani kamshawishi?
mm.
Mpaka tunaambiwa shetani ndiye anashawishi watu.
Eh.
Nyinyi kama mnashawishika, mimi sasa mimi najua shetani hayupo. Lakini I'm saying kwamba sio vitabu vibaya, ni hadithi zao za kusimulia habari za mbingu.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Maka hazina lugha. Ndio maana nasema Mungu mkono wako uniguse. Sasa Mungu anakugusa na vidole.
Ndio, ndio. Eh.
Amekaa kwenye kiti cha enzi kama vile ana matako.
Mm.
Kumbe nikastadi zile ni story za kusimulia watu, lakini kwa sababu mambo ya mbingu inabidi kuna neno wanasema ku anthropomorphize, yani unayafanya yawe kama ya kiutu. Sababu Mungu sasa utaeleza. Kwa hiyo wanasema kiti cha enzi kwa sababu mtu anayekaa kiti cha enzi kama rais na nini, amekaa kwenye kiti cha enzi. Huyu kakaa kuume kwa Mungu Baba. Hayo mambo sasa nikayafuatilia, kaona kumbe Makristo.
Mm.
Tumeanza na huyo.
Mm.
Nitakatiza tu, kuna nani Krishna. Krishna naye ni Kristo. Naona tajiri na Krishna, Kristo.
Krishna.
Yeye ni wa miaka 900 hadithi yake.
Mhm.
Kabla story ya Yesu.
Na Krishna huyu tunampata tukiwa India pale au tukiwa Mm.
Yeah, Wahindu. Hindu hizo ambao wana Bhagavad Gita wana vitabu vikubwa kuliko Biblia kama mara tatu.
Mm.
Wanasema na yeye walivyoandika Devaki ni bikira ndiye alimzaa. Naye alikuwa na wanafunzi 12 na alikufa akafufuka siku ya tatu. Akapaa kwa Vishnu Mungu baba yake. Tuna mwingine Buddha miaka 600. Naye ni Kristo, yani Kristo kwa maana ni mpaka mafuta.
Mpako wa mafuta.
Lakini watu wanahisi ye Kristo ni jina la pili la Yesu. Ni kama kusema mwalimu. Kusema Mwalimu Nyerere, mwalimu sio kwamba ndio pekee.
Mm. Mm.
Na wengine na walimu, mimi mwenyewe ni mwalimu pia, sio? Kwa hivyo sasa amezoeleka.
Ndio.
Kwa hiyo inawasaidia wachungaji, mashehe na watu wengine. Usiposoma, nimesema where you stand times what you see. Ukiwa umekaa pipa kubwa, unakaa huko unaona dunia imesha hapo.
Mm.
Kumbe ukienda juu unasema ala, kumbe nikapipa tu. You know? Kwa hivyo nikagundua hayo yote na kujibu kwamba nini kinisukuma. Ni baada ya kusoma vitabu, kupata seminars na nasikia naona mambo yana make sense.
Mm.
Kumbe vitabu viko vingi. Aya, kuna wa mwisho nikatize tu hapo miaka 67 kabla historia ya Yesu.
Ndio.
Ni wa Persia.
Mm. Mm.
Yeah.
Ambao Waperizi unaweza ukawaita Waperizi.
Yeah.
Ambao sasa hivi imebadilika na kuwa nchi ya Iran.
Bwana we.
Mhm.
Anaitwa Mithra. Huyo ni Kristo Mithra.
Mithra.
Mamake ni Anahita.
Eh,
Na alikuwa na wanafunzi wawili, sorry 12, na alikufa tena, alikufa msalabani.
Mithra.
Katikati ya wezi wawili. Ambaye naona miaka 65 kabla ya Yesu. Huyo very close.
Naye alikufa msalabani.
Walivyoandika.
Ni umenikumbusha kuna documentary moja ambayo niliona inaitwa Dark Ages.
Akafufuka. The Dark Ages.
Wasn't that dark?
Amekwenda katika baadhi ya masehemu ya maziko ya Waroma ni wa mwanzo kabisa wale katika maeneo yao, na akakuta alikuwa anaabudiwa huyo Mithras, lakini pia kulikuwa kuna mungu wa Ausar au Osiris kwa sasa hivi yeye.
Yeah. Ausar.
Lakini kuna Mithras, lakini wakati huo pia kulikuwa kuna huyo mungu ambaye ni Osiris tumuite kwa sasa, lakini ni Ausar, si ndio?
Yeah, wanamuita Osiris. Osiris, yeah. Ausar, yeah. Kimisri ni Ausar.
Kwa hiyo Mithras naye kumbe ana story na yeye ya kufa msalabani na anakufa katikati ya watu wawili pia.
Huwezi
Katika huu ugunduzi wako ambao umegundua, kwa sababu umeniambia kwamba baada ya kusoma hivi vitabu wewe umeamua kwenda sehemu hizo kuprove kwa macho yako wewe mwenyewe.
kuviprove, right? Yes.
Misri umefika pale, mapiramidi umeyaona, kuna vitu
Mara mbili. Sana tu. Na picha nazo. Najua size ya pyramid niseme tu. Alafu ndo bwana mimi ene usishangae tena. Lakini itakushangaza. Kwa nini hakuna neno pyramid kwenye Qurani? Kwa nini hakuna neno pyramid kwenye Biblia? Wanaficha nini? Yaani jambo so gigantic. Lakini hawaiandiki. Yeah? Sasa na ukisikia tunaangalia kwenye sinema unaweza kufikiria kajengo fulani hivi. Nikuulize, wewe si una picha?
Ndio nimeona kiukweli, nina
Unahisi kama urefu gani ile majengo? Tukitoa zile tatu zile za giza pale. Just think aloud.
urefu wake ninashindwa kukadiria, lakini nimesahau ulikuwa ni mwaka gani ambapo ilikuwa ni majengo, ilikuwa ndio mjengo mrefu kuliko yote duniani ya kuwahi kuwa na mjengo mrefu kama ule wa pyramid.
Yeah, sasa pyramids zina ghorofa mbili chini, zimeandia underground. Alafu juu ni ghorofa 48.
Kwa kwenda juu
Yes, kwa hiyo ni jengo la ghorofa 50. Ya mwisho imejengwa mwaka 2250 BC.
kabla ya Kristo.
Yes. Kwa hivyo lakini hawaandiki. Sasa kama Waisraeli walienda kule, si wangetuambia basi? Eh? Kwa hivyo wanataka usijue, ndio nakwambia mambo 90 kati ya mengi ambayo mzungu hataki. Maana ukijua kama pyramids zimejengwa Misri, Afrika. Sababu saa hizi hawa ni Waarabu wavamizi tu, kama wale maboas wa South Africa, kama unavyoona Libya, Waarabu, kenda nani huko Morocco, Mauritania. Wenyeji walikuwa ni the Moors, weusi tea, jet black. Unaona? Kwa hiyo wanaona ukisema kuna pyramid wanataka kujua. Kama na mimi nilivyosema niende nijue kwamba kumbe Waafrika wenzetu miaka hiyo, we are talking of miaka 4000 iliyopita walijenga jumba la ghorofa 50.
Ndio.
Alafu halina simenti, simenti kwa hajafunguliwa. Linakatwa jiwe kama laser vile kwa sasa.
Ndio.
Wanaweka jiwe juu ya jiwe. Na the smallest stone ni tani 2, jiwe moja tani 2. Mifuko mingapi ya simenti?
Hilo ndio dogo ambalo lina tani 2.
Yeah, kwa hiyo average ni ya 2 na 5. Ila juu huwa kuna kitu kama capstone, yani kama kikofia. Lile ni tani 50.
Tani 50.
Wameendaje huko juu?
Na lile kimsingi lilikuwa la dhahabu hapo zamani.
Kwa sasa tuite kama tunavyoona plaster, ile limestone ndio wametoa wameenda kujengea msikiti na majengo yao ya, lakini bado yanasimama.
Walitoa limestone.
Can you imagine?
Umegundua vitu gani pale baada ya kufika na kujionea pale Misri? Kwa sababu simulizi za kwenye vitabu vya dini au hata simulizi nyinginezo za kihistoria naona kama zinatofautiana. Simulizi za vitabu vya dini na kuona kwa macho na makala mbalimbali ambazo zinafanywa kwa pale Misri zinanipa picha ya vitu tofauti sana.
Yeah. Yeah. Yeah, makubwa ambayo mimi nataka nijikite sana kwenye maelezo ya dini kwa sababu watizamaji hapa, kama mngekuwa na chombo cha kupima watizamaji wetu, lazima asilimia 98 kama sio Wakristo ni Waislamu. Yeah? Wachache watu kama mimi hivi ambao tumechomoka.
Ndio.
Kwa hivyo nataka niwaambie mambo ambayo yamo kwenye vitabu vyao, na wao wanasema hili ndio neno la Mungu limeshuka. Wanasema Farao kwenye Waislamu, Farao aliyepambana na Musa, Mungu alimpa eti adhabu kwamba mwili wako hautaoza.
Firauni huyo.
Huyo Firauni, Farao. Hawamtaji jina. Na Wakristo wametaja mafarao wengi tu. Nalo kwa nini usituambie jina Farao? Sio jina la mtu bwana. Kama kusema mwalimu. Sasa yule ni mfalme, eh? Yaani rais. Sasa kitabu kizima kama mwanzo rais fulani, akaja rais asiyemjua Yusufu. Rais sio akakutana na Ibrahim. Hamwajui majina. Mungu hakuambia, Roho Mtakatifu. Wanaficha jambo. Sababu sisi Wanaisraeli tutakwambia, Farao yupi? Sababu nitakwambia kuanzia kina Joshua, kina Imhotep wa kwanza, wa pili, akina Amenhotep, akina Akhenaton, tunawajua alitawala lini mpaka lini, alifanya nini. Sasa kwa sababu hawezi kutuambia hiyo, wanasema Farao, Farao. Ndio maana nikwambia karne ya 21 Biblia kutumika, hata Korani almost, kutumika kwenye karne hii wakati watu wana Google, Sasa kama hapo nimesema hiyo kwamba huyo Farao, Firauni, Mungu alisema mwili wako hautaoza. Sasa mimi nimekwenda Misri, miili ya mafarao iko zaidi ya 25 30 na bado wanaendelea kuexcavate. Yote haiozi. London British Museum kuna miili 11 ya mafarao haijaoza. Sasa hapo unasemaje? Lile la hataoza, wakati kumbe hawaozi wote.
Na hata unapokwenda Vatican pale katika makao makuu ya Wakatoliki kuna miili ya hao mafarao ambao imepelekwa kule, na hata chini ya kuna baada ndani ni sehemu ya kanisa au sehemu ya nini ile ambako wanahifadhiwa pia, kuna museum wamewekwa kule. Kwa hiyo ni zaidi ya hao ambao walichukuliwa kutoka huku na kupelekwa kule. Sasa umegundua kinachozungumzwa ya kwamba ilikuwa ni laana ya Farao kukauka, haikuwa ni Sio laana.
Sio. Yani ndio utaalamu wao unaita mummification. Utaalamu na wanakufundisha kabisa walikuwa wanafanyaje. Wewe wanatuambia walikuwa wanaweka pipe humu kwenye pua inaenda kufyonza vimaji maji vyovyote ambavyo fluids zinaweza zikaoza, wanatoa halafu wanafunga. Inaonekana hata mtu ukiangalia, ukiweza nawe kuwasaidia, weka picha ya mummification, mummified pharaoh uone. Sasa sio kwamba ameganda, bado yuko, ngozi iko kama fresh. Naona ni utaalamu wa mummification, ni sayansi kubwa leo hii. Kwa sisi tunaenda Bukoba, mtu akiacha mwili hapa au mnasema kufa, wanapoweka mocho wanaambia ongeza dawa bwana, maana Bukoba mbali bwana. Ukikosea tu siku ya nne, oh, unaona maperfume mengi.
Ataoza.
Yule miaka 5,000.
Maelfu na maelfu ya miaka.
Kwa hiyo thousands of years wametengeneza. Eti Mungu alisema usioze. Sasa hiyo moja kwa moja utaona kwa Muislamu kwamba hapa kidogo, sio kidogo sana, nime kama changa la macho tu.
Imepigwa changa.
Kwa hiyo anyway, waliandika, tunasema the mind cannot teach what it doesn't know. Kwa hiyo walisikia na wao wakawaambia wengine, hawajaenda. Hakuna mtu anaweza kwenda akaona miili 10 alafu akaliandika tena kwenye Qur'an. Atakuwa amemdhalilisha Mungu. Ah, we Mungu. Alafu yani kutooza ni adhabu. Yaani mimi nibahatike baba yangu asioze, sindakuwa yeah. Kwa hiyo anyway, ndio nasema ni hadithi za watu mbalimbali kueleza habari za mbingu kwa kutumia lugha za kiutu. Mnasema kibinadamu. Ndio tunasema una anthropomorphize. Kwa hiyo Mungu anaonekana kama mtu.
Ndio.
Ili uweze kusimulia, nasema Mungu kakapata ghadhabu, kakasirika. Sasa Mungu anakasirikaje? Wewe utamkasirisha Mungu, wewe umefanya nini cha ajabu? You know? Kwa hiyo ni lugha ambazo nimegundua ndio lugha za kufundishia, na Wakorea wanazao, Wahindi kama nilivyosema wanazao, watu wa Persia wanazao. Na sisi wa haya tunazo zetu, tuna story ya uumbaji sisi. Niko sehemu inaitwa Ihangiro. Kuna mahali karibu na Ndolage Hospital. Kuna plateau. Hadithi yetu sisi. Of course hata Wahaya asilimia 99.9 hawana habari. Tunayo. Pale Mungu alivyokaa wakati anaumba mtu. Muhaya wa kwanza. Oh yes, we have it.
Hiyo habari iko hivyo.
Yeah. Mwanaume anaitwa Kintu, mwanamke anaitwa Kikazi. Kabisa story hiyo alivyofanya. Amekaa kwenye plateau ni pazuri, kuna na falls, maji yana, you know. Kwa hiyo walichagua eneo beautiful, na hapa ndo tuseme ndio kwa Mungu. Sema sasa watu wazungu hawakutaka zienee hizo kwa sababu washaleta za kwao za Eden huko kwenye garden. Lakini watu wanaambia ni sisi watafiti, tupelekeni basi Eden na sisi tukaone. Hawakupeleka, watakupeleka wapi? Wewe umesema Iraq, sio Iraq. Hakuna pa kuonyesha. Hiyo garden iko wapi? Wakasema Mungu malaika aliweka analinda ule mti. Na hiyo sio nyingi kwamba anyway, tuna mengi ya kusema. Maka unaposema Mungu akawazuia ule mti sasa mzuri wa kujua mema na mabaya, eti msiule. Ina maana mkae mazezeta. Wanasema basi afadhali walikula rafiki yangu. Na sisi tungekuwa hatujui kama tumevaa. Si wanasema walikuwa hawana akili.
Kwa hiyo hiyo
Yeah. Kwa hiyo ni hadithi yao kwa siku zile, to them ilikuwa ina make sense kwa akili walizokuwa nazo sasa. Lakini sisi karne ya 21, rafiki yangu, Gen Z, mimi utaniambiaje eti mti Mungu anauzuia? Yaani wasiule ili wasijue mema na mabaya.
Na amewawekea na ameweka hapo hapo katika garden.
Alafu katikati wanasema no. Kwa hivyo nasema nimegundua tuendelee na dini, lakini ujue uko kwenye taasisi fulani. Kama serikali zipo, watu wanapinga hiki, lakini sasa ile wanaogopa. Wanakwambia unamhoji Mungu, simhoji Mungu, namhoji mzungu au Mwarabu aliyeandika kitabu. Hata picha kwangu wewe fungua unihoji. Hapa bwana Dr. Katega umechemka.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi pale nasema swala la shetani kuwa mbinguni alafu ikatokea dhambi ya kiburi.
Hapo mimi nasema wamechemka.
Aha.
Alishawishiwa na nani kutenda dhambi? Yuko mbele ya Mungu, uso wa Mungu na malaika watupu. Dhambi inatoka wapi? Alafu shetani, kwa sababu naisema kwa sababu na Qur'an na Biblia wote wamo. Hayo ndio kutusaidia tuijue kweli, tupate kuwa huru kweli kweli. Ukishaijua ni hadithi sawa, utafanya, lakini hadithi, kwa sababu ukifikiria unaona hai make sense. Shetani eti katupwa sasa, si duniani wanasema.
Ndio.
Alafu Mungu anaumba watu awaweka duniani, alisahau kwamba huko kuna shetani
Ametupa kiumbe ambacho kitawaharibu.
ambaye mimi mwenyewe Mungu huyu jamaa alinikorofisha, akaninyang'anya. Si Waislamu, lakini Wakristo wanasema, wameandika alimnyang'anya Mungu 1/3 ya malaika. Kama walikuwa 1000, kama walikuwa 900, basi 300 akaondoka nao. Na mpaka leo wanavyotuambia hawajarudi. Yaani Mungu ambaye anashindwa kumconvince shetani, bwana shetani, rudisha malaika wale bwana, acha ujinga. Yeye Mungu, no problem. Kanisani shetani bwana, watani watu wanasema mimi naona shetani akifa makanisa yanafungwa. Sasa hamna mapepo tena. Sasa hamna kuroga sasa. Kwa hiyo nadhani yanamhitaji shetani zaidi labda kuliko Mungu. Yeah, let's go man.
Kwa hiyo ni hatari sana haya mambo.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo umeyagundua, ni kwa uchache tu, na imani siku zijazo pia tuweza tukazungumzia kuhusiana na mambo mengi sana. Kabla tujaenda sehemu nyinginezo ambazo umezitembelea, tukikaa pale pale kwa Misri,
Yeah.
umegundua ni kitu gani kingine cha msingi ambacho watu inabidi wakifahamu tunachodanganywa kuhusiana na Misri?
Okay. Mimi sikundi kudanganya, maana nisema unadanganya. Okay.
Tumepangwa au tumepangwa kuhusiana na Misri.
Sawa, wewe umesema bwana, tumedanganya. Umesema wewe. Yeah. Kilichofanywa Misri ndio walioivuka. Nani wa Afrika? Tumesema walianzia Afrika Mashariki watu. Historia inasema tuna ushahidi wa miaka milioni 4. Nenda Ngorongoro, Laetoli pale kuna nyayo za 4 million years. Ukienda Kalenga kule unaona mambo ya Old Stone Age, zama za mawe za kale. Walipochukua mawe yakawa shoka, yakawa vya kupikia, yakawa visu. Zama za mawe, Old Stone Age ni mwaka gani? Ni 450,000 mpaka 300,000.
Iliyopita.
Kwa hiyo kulikuwa na watu for sure. Tukiondoa ile mafuvu ya 1.83 million ya Ethiopia, tuna fuvu la, sio fuvu, ni skeleton full. Waliamua kulipachika jina Lucy. Yote na wazungu lazima hiyo kwa majina yao. Ni miaka milioni 2.5. Kwa hiyo tuna uhakika watu walianzia Afrika Mashariki kwenye bonde la Ufa, Rift Valley, mikondo miwili inapita upande wa Lake Tanganyika, nenda Congo, Rwanda huko, baadaye wakasogea huku Central Africa, lakini mkondo mwingine unakuja unapita Singida, unakwenda ndio unaenda mpaka Kenya, unakwenda Sudan, unakwenda mpaka Misri. Hapo unashuka. Lakini ramani ni airport nyingine, ramani wanavyobadilika kwenye ukuta imebadilishwa. Ulaya iko juu. Misri iko juu. Sasa Misri ni chini. Sasa maji yanatiririkaje kwenda Misri? Nile. Hiyo mbona hata mwalimu wa jiografia form 6 ana degree mbili hajui. You get it?
Uko sahihi. Na kuna mhubiri mmoja nilishawahi kumuona wa dini fulani ambaye alisema shuhudia maajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba maji yanatoka chini yanakwenda juu, yakimaanisha mto huu unaoitwa Nile sasa hivi ambao kimsingi ulikuwa unaitwa Hapi au Iteru.
Nakupenda bwana, unajua happy. Wanaandika ndio tulikotoka.
Umeona walikotoka, na wanasema wanatokea kuna ya unakoanzia
From the mountains of the moon. Kwa hiyo kishakuwa moon ni juu, mlima Kilimanjaro huko maji yanatoka juu yanakwenda Misri.
Unakoanzia katika uhalisia kwamba mto Nile kwa sasa hivi, au tuite Hapi, tuite kwa jina lake halisi, mto Hapi
Yaani ambao ni Nile sasa ile ukujua.
unaanzia Uganda. Na kama unaanzia Uganda, ina maana hakuna kitu chochote cha nature ambacho kinatoa kitu chini kukipeleka juu, bali kinatoa, ina maana kama kinatoka, kinatiririka kutoka juu na kinakwenda chini.
Haiwezekani. Yeah, naturally tu.
Kwa hiyo hata hii ramani ambayo tunaiona sasa hivi tunaweza tukathibitisha ya kwamba ramani hii imegeuka kwa uthibitisho wa mto Hapi ambao ni Nile kwa sasa hivi.
Yeah, hiyo ndio proof. Yeah. Wamefanya hivyo kusudi Ulaya na Asia ziwe juu, juu ya Afrika, unaona? Wako juu yetu. Yaani hawa jamaa.
Na huu mto umebadilishwa kutoka hilo jina la Iteru au unaweza kuita kuwa Hapi na kuwa jina la Nile, ambao Nile hawa ni jina hili linatokana na ni miungu ya Kigiriki, miungu ya mito ya Kigiriki, Nilus.
Yeah. Mimi mwamba yaani mambo yote kwa sababu wameandika wao sasa. Ila hata jina mto mrefu na mnaweza kuwa na jina moja. Sawa, kila watu ikiwafikia wana jina lao.
Kila watu wana jina lao. You get my point? Kwa hiyo hata ile ziwa sasa hivi ambalo nalo lilibatizwa likawa ni Kristo, linaitwa Victoria.
Likawa Victoria, lakini ukweli wa jina hilo ni
Kila watu wana jina lake.
Ndio.
Huku ni Nyanza.
Ninafahamu ni Nyanza.
Sisi kwetu tunaita Rweru.
Rweru.
Uganda wanaita Nyanja.
Nyanja. Uganda wanaita Nyanja.
Yeah.
Na kuna makabila ya either kama si Wakurya wanaita kabisa hivyo Nyanja. Lakini hata Kenya pale kuna sehemu ya Nyanza inatambulika hivyo kwa kuitwa Nyanza. Kwa hiyo ziwa Victoria kwa sasa hivi linavyotambulika hivyo limebadilishwa kutoka Victoria na kuwa Nyanza.
Yeah.
Na tukimsaka Victoria, nimetoka kutoka Nyanza kwenda Victoria, nimechanganya tu hapo.
Sio kutoka Victoria kwenda Nyanza bwana. Kutoka Nyanza. Yeah. Si mzungu Mwingereza akaacha malkia Victoria.
Na tukifuatilia asili ya neno Victoria tunakutana na ni mungu wa Kigiriki na wa Roma ambaye anaitwa huyo Victoria, ambaye anakuwa ni mungu wa ushindi. Kwa hiyo wamempachika jina hilo.
Yeah.
Sasa ukaenda na sehemu nyingineko.
Na hapo najua watu wa serikali watatusikiliza hapa. Katika mambo mengi ambayo nataka yafanyike, hilo ni moja. Lazima tubadilishe majina ya kikoloni. Tuwe ya kwetu. It's a shame. Kweli mkoloni nasema mlimuondoa. Na Victoria tangu aondoke baada ya Elizabeth. Sasa tuna King Charles watatu. Lakini kweli mnaandika proudly, hapa ni ziwa Victoria. Kweli? Kwani kubadilisha ina shida gani? Na hata waite Nyanza hivyo. Wacha sisi mambo ya Rweru ya Bukoba watu wacha hivyo hivyo Nyanza.
Waite Nyanza.
Na sio hiyo tu, kuna Lake Natron. Afadhali Lake Tanganyika angalau. Lakini majina, mambo mengi tu.
Lake Natron inatokana na nani kwani?
Ni majina ya kizungu tu. Ya sija kwenda deep, lakini jina lenyewe ukisikia pale kuna watu pale.
Ndio.
Sasa mambo kama hayo. Kwani kubadilisha tunahitaji D mbili? Unasema nini? Ni wasikie tu sauti ya Dr.
Na
Prince Katega, mwanaharakati ya ukombozi wa fikra Afrika. Tujikomboe pesa zetu. Pesa hizi. Na inanitia uchungu sana. Najua waziri akiamua tu, waziri wa fedha, hii pesa kuiita shilingi. Shilingi ni currency ya Waingereza wa siku zile. Wakati walitawala pesa zao walikuwa wanaziita shilingi. Uingereza ni shilingi na sisi zetu ikawa shilingi, na Kenya na Uganda sio walikuwa wanatawala kote.
Waingereza ndio.
Sasa wakaondoka. Wao shilingi washaiacha, wanatumia pound.
Pound.
Sisi yani imagine ukilijua utasema hapa waziri wa fedha inakuhusu. Yani why not? Au waziri mkuu. Au mama lao bwana. Mama letu. Why not? Sauti yangu mimi sasa nayo mengi, sihitaji kuchaji pesa. Mimi knowledge sawa nimeipata kwa gharama, lakini naitoa sadaka. Na sasa hapa nimegundua la pili, sio kugundua, la kushirikisha tu. Hebu soma bwana noti.
Benki Kuu ya Tanzania, fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Hii imeandikwa.
Baada ya Benki Kuu Tanzania linalofuata neno moja.
Fedha halali.
Fedha. Fedha si madini. Yanaitwaje kwa Kiingereza?
Silver.
Siku hizi sivai ya. Sasa hii ni silver halali. Pigwa tena. Hii ni karatasi ya halali kwa malipo.
Sasa kimsingi ikiwa hii karatasi tunataka itwe vipi? Ndio.
Nimeshakwambia si karatasi halali. Ukiita pesa ni sawa, pesa. Kwa sababu neno sio la kizunguzungu. Lakini usiite fedha.
Lakini hata pesa inawezekana inatokana na neno peso.
Yawezekana. Ndio nasema yote yanawezekana. Zambia wanaita kwacha. Sio unaona kabisa ni neno la kikwao. Na sisi kwani tulivyovumbua hata jina Tanzania? So alishindanisha watu, maybe you don't know, nadhani toka mbinguni. Au Mwalimu Nyerere alitoa kutia hapana.
Ilikuwaje? Walishindanisha vipi watu?
Ilitangazwa tena, hata aliyeshinda ni Muhindi yuko Tanzania, lakini alikuwa Uingereza anasoma. Yeye ndiye alilibuni, yani baada ya muungano tunalihitaji nchi. Wakawa wazi watu wakapropose majina. Kama sisi Bukoba mpaka leo tuna kama competition. Kila mwaka una jina. Kwa hiyo watu wa Catholic Church kuna gazeti la Rumuri huwa wanatoa tenda. Tangu wa 10 watu wanaanza kupropose. Mwaka huu tuite nini kutokana na matokeo ya mwaka jana? Na tunatarajia nini? Basi watu wanatunga majina. Wanayacheki linalopita sasa. Okay. Sasa na hii very simple. Jamani, Dr. Prince Katega katufungua macho.
Kwa hiyo
Kwa sababu you can't unlearn, ushajua, umejua kwamba kuita hii shilingi kwanza ni kosa, kuita fedha kosa la pili. Ingekuwa shule hapo na chapa viboko kama vitano. Hasa unapokuwa umeshasikia. Najua people didn't mind. Lakini sasa wamejua tutunge jina la hizi currency yetu.
Kwa hiyo kimsingi hii si fedha, Kwa hiyo itakiwa iwe Karatasi halali kwa malipo ya shilingi 5,000.
Karatasi halali kwa malipo, sio shilingi tena hapo jina lile tutakalo tunga.
Kwa malipo kwa hiyo inatakiwa karatasi halali kwa malipo ya 5,000.
Lakini sasa lazima iwe na term kama unavyoita pound 5, dola 5, si ndio? Kwacha 5, tutunge jina hilo. Sisi tunaita mpia. Ukitaka kiaya mimi nitawapa mpia 5.
Mpia 5. Nadhani mpia 5 imekaa vizuri.
Tamu. So such stuff, man. Unajua hasa akishaibua mtu vyombo hivi, ndio maana mimi navihusudu.
Yeah.
Mheshimiwa Mwinyi anasema na husudu. Alimwambia Magufuli, anasema na kuhusudu. Sio kumsujudu.
Na kuhusudu.
Unamhusudu. Yeye unamuona ni mtu wa juu. Kwa hiyo ukishajua hii sio sawa. Kwanza hapa angalia ya Uingereza wanasemaje?
Na hii ya Mwingereza Malkia Elizabeth.
Yeah, pound. Yeah.
Na huku pembeni ni Victoria huyo au? Ni Queen Victoria huko pembeni au?
Hapana.
Au ni Elizabeth huyo huyo?
Huyo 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 tu. Anasema hivi, I promise to pay the bearer on demand the sum of £5. I promise.
I promise.
Naona sentence kabisa. Ninaahidi. Yaani huyu ndo mshika fedha. Bwana mta chief cashier, hamuhitaji governor, wao ni kwa chief cashier.
Ndio.
Anasema ninaahidi, yani kwa niaba ya Bank of England, ninaahidi to pay, kumlipa the bearer, yani yule aliyeshika, akidai kiasi cha paundi 5. Kwa hiyo hii ndio maana ikaitwa noti, ndio maana ni promissory note. Yeah.
Kwa maana hiyo hata kwa kuwa noti haimaanishi kwamba huu mfumo wa karatasi hii ndio unaitwa noti.
Wanasema uhakika kwamba hiki ni promissory, ni karatasi ya ahadi, ni note.
Ila ni noti. Kwa hiyo ni kama kuandika noti, yani nimeandika noti fulani, noti
Si unampa kinoti. Umechelewa, hivyo.
ni taarifa hiyo.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo hata noti kama noti haimaanishi kwamba hilo karatasi ndio linaitwa hivyo noti.
kwamba ndio pesa. Hii inaitwa noti, yani ni karatasi, kinoti, amekupa kinoti kwamba ninaahidi kukulipa kama ukinidai nitakulipa thamani ya paundi 5. Kwa hiyo hii sio paundi 5. Hii ni taarifa. Kama unavyosema nitatoa mchango wa harusi, naahidi nitampa aliyenipa karatasi mchango wa 30,000. Sasa hiyo karatasi ndio pesa.
Asante.
Unaniambia ulete pesa.
Asante. Asante.
No, haya ni mambo. Mimi kwa kweli nimesha na wewe mara ya pili. Yawezekana kwenye chombo chako hiki kitatumika.
Ndio.
Lakini nishasema mengi. Sasa hili kwani kuna shida gani jamani? Hii ni noti. It's a promissory note, ni karatasi ya ahadi kwamba mkiamua kusema tunataka pesa zetu, kama ni dhahabu, kama ni wakupe, kama ni silver. Hiki karatasi ni karatasi tu. Na hapo nachomeka kusudi tukichomoe kitumike. Kwa nini leo simu hii siku hizi haziibiwi sana? Kwa sababu ukiiba smartphone wanaikamata. Si ndio?
Ndio.
Sio wanaishika.
Kuna urahisi sana kuikamata ukiibiwa simu.
Ni kwa nini inakuwa registered kwa namna fulani, ukiwa nayo wanakujua ulipo, huwezi kuiuza. Sasa kwa nini mimi mtu kauza nyumba milioni 400 alafu nakutana na jambazi anachukua basi zimeenda. Sasa mimi nime design way ya kuhakikisha hizi pesa hizi zisipotee, ziwe na identity yule ambaye ndio mmiliki halali. Mbona wanasema turudishe pesa zote benki wakibadilisha hela? Pesa ushawahi kuwa kwenye, ulikuwa bado uko nchini, umeshakuja nchini ulia kugundua wanabadilisha pesa hapo hapa.
Kubadilisha kwamba sasa fedha zinabadilishwa na benki inabadilisha, ndio huo mchakato nimesha.
Tunaleta zingine ya. Kwa hiyo nalo sio jambo kubwa. Wakati mnaenda kuchukua upya benki zinakuwa zimeshakuwa kama na magnetized. Hata siku hizi passport ziko wanaziita electronic, sorry.
Ndio.
Kwa hiyo na pesa zetu ziwe electronic. Wanapokuwa kwenye mashine benki ile inakuwa tayari, unaweka dola yako, zile pesa ni zako. Ukitaka wewe kumpa mtu, mnanunua tu vigaje tu vidogo vidogo kama tulivyo na simu karibu kila mtu. Kama hali nataka nikupe pesa hizo, lazima nibonyeze, afu unabonyeza, kwa hiyo inakuwa yako. Very simple. Hamna kuibiana tena.
Wazo kubwa zuri sana.
Yeah, no. Hiki kichwa rafiki yangu. Wewe ndio maana nakwambia lazima ufaidi kuwa na mimi.
Hakika hakika.
Ni mambo yanawezekana.
Sawa. Sasa
Zamani ndio maana nasema Mungu alinipicha kwanza mbali. Wakati zamani wakati naenda Uholanzi, nilikuwa napotaka pesa za foreign. So inabidi kupe dola, sio lazima kupe dola kama hii. Wanakupa naita travelers check. Check, si tunajua checkbook, yeah?
Ndio, checkbook, yes.
Sasa na ile ni checkbook lakini ni ya wasafiri.
Wanapokupa una sign mbele ya cashier bank, signature moja anaiangalia kwani sasa na passport yako. Chini kunabakia signature ya pili kwamba ukitaka kwenda dukani au bureau change huko Ulaya umeenda, sasa una sign mbele yao kwamba sasa nimeirelease na ina namba na jina lako linajulikana, passport number. Mtu hawezi kuipeleka travelers check bila kuonyesha passport yake kwamba hii ulipewa Dar es Salaam. Si ilikuwepo? That is 1980. Sasa mimi nalipua kwenye hizi currency, hizi karatasi. Tufanye hivyo, kwani ngumu?
Sio ngumu hata kidogo.
Yani hata wakitukata tozo, eh? Kuna mtu atakasirika kwamba bwana nishapata milioni zangu 30 aziondokage ng'oo.
Haiwezekani.
Lakini jambazi labda unishike kidole uniwekee pastora nikubandikie, lakini kukutoboa pio kwenye daladala.
Haiwezekani hiyo.
Sasa hayo mambo ndio wanasema mimi am, ni mwalimu hapa. Mimi siko msanii wa kuburudisha tu watu, ila nafundisha nikiburudisha, tunaita edutainment, maana tushacheka mara tatu nne, una educate wakati una entertain, sio kuongea ukali yeah.
Edutainment. Sahihi kabisa.
So mambo ya hivyo, majina mengi yabadilike. Nilikwambia siku moja tukienda bungeni kuna lile mtu sewa sijui lile dude lile, cheki kule juu ni crown ya Malkia,
Sewa ile la dhahabu ile ambayo linabebwa pale bungeni ile sewa ile.
yeah, kule juu. Kwa hiyo waliliacha na sisi tunaheshimu.
Ile ni la tangu enzi zile za utawala wa Uingereza.
Of course, kwani walitengeneza jingine, yeah,
Na ile nembo kwa hiyo kwa pale juu inawakilisha crown ya
ya Malkia au ya mfalme wa Uingereza, na sisi tunalibeba. Sasa kiroho sio sawa. Ni kama umebeba fimbo ya, unajua kabisa yule babu alikuwa analoga, fimbo yake ndio unatumia. Kwa hiyo unaendelea kuwa chini ya uchawi wake. Get rid of it. Waite watu, tuna wataalamu, tuna wafalme. Kwa mfano leo rais wetu tunamuita Paramount Queen Hangaya, Dr. Samia Suluhu Hassan. Si queen au hata anasimikwa.
Ndio.
Si unaona mambo yake kibao yanafanya. Kwa hiyo wale watemi wanajua, wanauliza mbingu, tutumie nembo gani itakayokuwa kweli wananchi wote wakiwakilishwa na wabunge itakuwa na nguvu, inabidi iwe na nguvu. Unaona Nyerere alikuwa na kafimbo, nafikiri alikuwa anatania.
Kifimbo cha Nyerere hakikuwa cha bure bure.
We. Ndio maana walitaka kumpindua ile mwaka gani? Sasa sikumbuki. Walisema the only way unaweza ukamuua Nyerere ni wakati uko kanisani tu, kwa sababu kila alikuwa haingii nacho kanisani. Sasa kalipuka. Kwa anaacha nje kwa mlinzi, anaingia tupu tupu. Walikuwa wamefuata, washafika Morocco pale. Wanataka kufika. Si unajua Morocco karibu na nini pale? Kwenye njia panda sasa hivi Morocco pale kuna mwendo kasi.
Ndio.
Ndio wanaelekea Oysterbay kanisani. Kwamba tukimkuta kanisani ameenda. Kwa sababu kifimbo hana.
Ya kile kifimbo kilikuwa na nguvu.
Kinayo mpaka leo, unafikiri wamekichoma moto. Ndio maana Nyerere mpaka leo baba wa taifa. Sasa msema Nyerere wewe unapotea. Mwenge ni vitu vyenye nembo ya. Kwa nini sasa walisiweka aina ya mwenge angalau? Lakini kweli crown ya Bikira, eti Bikira Maria ndio huyo huyo. Malkia.
Malkia Elizabeth.
Kwa hiyo kuna mambo ya kubadilisha vazi la taifa hatuna. Kwa nini? Mwanamke wa Kiganda ukimwona, Mganda huyo amevaa boarding yake. Wanyarwanda wanawake unakuta mavazi yao. Sisi hatuna.